Morning, my people. Today is my special day, but it's also my sad day. I got an accident this morning. I lost my teeth. I lost my tooth, not teeth. Leo nitaongea kwa Kiswahili. Ikiwa leo ni my special day, hii ni birthday yangu na nimepata ajali, nimepoteza jino langu, nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Happy birthday to me. Na chochote kimekuwa, alhamdulillah kwa kila jambo. Ni mitihani. Birthday yangu nimeongeza mwaka na nimetoa kiungo cha mwili wangu. Leo ni birthday yangu, nataka kuongea a brief speech kwenu nyinyi. I just want to take this moment to say thank you. I thank God for life. I thank the universe for the lesson. I thank me for not giving up. And I thank my higher self for dreaming bigger. This year, I'm not just adding another age, but I am stepping into a new season of purpose, peace, and prosperity. Inshallah, this is my year to glow, to grow, and to give. And I invite you to grow with me. Let's manifest wealth. Let's speak life. Let's heal together. Inshallah. Amen. Now let's talk. Now let's continue with day 2 of Positively Wealth, because abundance is our birthright. Si ndivyo? Okay. It's our day 2 of Positively Wealthy journey. And today we are reminding ourselves on one powerful truth. You are worthy of wealthy. Say this to yourself. Unafaa ujiambie wewe mwenyewe, I am worthy of wealthy. Forget about my teeth. This is an accident this morning, today morning. It's okay. So many of us block abundance not because we don't need it, but because deep down we don't feel worthy of receiving it. Unajua watu wengi, mtu anataka, yani anakuwa anaomba kazi, anaomba mapenzi, anaomba kunufaika, anaomba vitu vingi, lakini ndani ya moyo wake haamini kama kile kitu anaweza kukipata. Huwa unafunga ile baraka ya kwamba hata kama ilikuwa ni upate, unaifunga ile ya kwamba sifai, sina hadhi, maybe sio hadhi yangu, maybe hakifanani na mimi, maybe hata ile maybe ile kwamba unajikatia tamaa, hiyo ndio inayo block zile baraka ambazo ulikuwa unafaa upokee. We block our own abundance because we deep down we don't believe if we worth it. You might ask for money, love or success, but if you secretly believe I'm not enough, you push it away. So today let's shift that. Leo tunaondosha hilo la kwamba siwezi. Say this with me. I am worthy of luxury. I deserve ease, freedom and overflow. I allow wealth to find me without guilt, shame or struggle. You have to say this in yourself. Unafaa ujiambie, una manifest, unaregelea, ukiregelea kwamba mimi niko nafaa kuwa na vitu vya kifahari, na nafaa kuwa kifahari, na I deserve, nafaa na kuwa na mafanikio na chochote kile. Yaani unafaa ujiambie maneno mazuri katika nafsi yako kila siku. Lisha maneno hayo, lisha akili yako na nafsi yako maneno mazuri kwamba mimi niko na nafaa, I deserve, naweza, nitafanya, naweza kufanya, mimi ni wa mafanikio, mimi ni wa baraka. Hiyo ndiyo inavyotakiwa binadamu ujiambie katika nafsi yako. Kwa hayo machache itatosha kwa leo kwa sababu I'm not feeling okay. And once again, happy birthday to me and bad luck for my this birthday today, but it's all about ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Sijui kwa nini ime happen leo katika siku yangu ya birthday. Nilikuwa nimepromise kufanya birthday yangu hapa, but I think I can't because sijisikii vizuri. I feel headache and oh my God, I have to replace it.
So tag someone who maybe need to hear this and come back tomorrow for day 3. We are raising your energy one truth at a time. Don't forget to like, comment and share. Tuwe pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kushare, kwa kucomment, na naomba ushauri wenu, na tuonane majaliwa atakapotujaliwa Mwenyezi Mungu kesho. Bye.